Naam, ndugu mtazamaji wa Bin K TV, niko Sioux Falls, South Dakota, na leo tuko na ndugu Robert ambaye ni mwanakwaya wa Agape Band hapa Sioux Falls, na mi sijui kanisa ambaye anaimbia ama kwaya gani. Mi najua kwaya lakini kanisa ndo sijui jina. Kwa hiyo kwanza atatuambia kanisa na kipi ambacho anakifanya pale kanisani na kipi ambacho anakifanya akiwa kwayani. Habari yako?
Nzuri sana ndugu yangu.
Nafikiri najua jina la Robert, kwa hiyo sijui jina maarufu kabisa kama unajulikana jina gani.
Nafikiri haujakosea, maana jina ni kitu ambacho kinabadilika kila muda. Mimi kwa jina naitwa Robert Makuu Kabwali, hilo ndilo jina langu kabisa. Yes.
Vizuri sana. Na leo tuko na wewe kwenye Bin K TV, na kitu gani ambacho kwanza huwa unakifanya ukiwa kanisani?
Nikiwa kanisani, kwanza mimi naenda kanisani kumuomba Mungu, ndio kitu cha kwanza. Na kule kanisani katika kumuomba Mungu ina mambo mengi sana. Kuna watu wako kwenye sehemu mbalimbali, kuna waimbaji, kuna wachungaji, kuna wale wa shemasi. Zote ni huduma za Mungu, lakini katika huduma hizo mimi nina huduma ya kuimba. Ya, huduma yangu ni ya kuimba.
Vizuri sana. Na tunajua unaimba, lakini mi najua unaimba kwenye kwaya ya Agape Band, lakini sijui kanisa jina la kanisa inaitwa jina gani?
Jina la kanisa ni Mwili wa Kristo. Ya, kanisa la Mwili wa Kristo.
Kwa hiyo leo mlikuwa na wageni ambao walitokea Chicago. Kwa hiyo ni tuangalie furaha gani ambao mlikuwa nayo na mulisikia aje wageni kuja kwa ile siku ambayo muliwaambia waje na wakafika ile ile siku.
Nafikiri sio jambo rahisi, ni jambo la kumshukuru Mungu, maana mnaweza mkapanga mpango na usikamilike. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu mambo ambayo tumeyatarajia na yamewezekana kweli, kwa tumeona mkono wa Bwana. Yes. Nafikiri nyumba isiyopokea mgeni haina baraka. Na mara nyingi nyumba yetu ni kama imebarikiwa sana, maana tunapata wageni wengi sana, hasa mwaka huu wa 2019 kweli tumepata wageni wengi sana.
Vizuri sana. Na labda tu niulize, mko napata wageni wengi, lakini sasa najua kwaya huwa ina vitu vingi, concert kama zile tamasha zile, na vipi sana ambavyo huwa amfikirii kufanya kitu kya upya sana sana kama concert ama yani kitu kama hicho amfikiriage ama?
Nafikiri mwaka huu tulikuwa tumeandaa concert kubwa sana mwezi wa 7 tarehe 28 ambao umepita. Lakini kwa bahati mbaya kuna ndugu yetu ambaye anaitwa Jeff Mulanga alikuwa vile vile kiongozi katika bendi yetu, na alikuwa mtu ambaye amepeleka mambo mengi sana katika kuboresha hiyo concert yetu. Sasa wakati alipotoweka, wakati alituacha au wakati amefariki, tumeumia sana, tukaamua kwamba tuache kufanya hiyo concert. Lakini nafikiria kama mwaka kesho tunaweza tukaandaa concert nyingine.
Vizuri sana. Kama tunavyomsikia Robert ametoa mambo ya masikitiko walivyompoteza ndugu ambaye ni Jeff Mlanga. Na Jeff Mlanga alikuwa ni nani katika grupu yenu ya kwaya?
Jeff Mulanga kwanza katika watu ambao wameanzisha, naweza nikasema ni kati ya waanzilishi wa kundi hilo la Agape Band. Vile vile alikuwa ni mtu alikuwa anatumika katika kamati ya Agape Band. Alikuwa mtu ambaye anahusika na mambo ya vyombo, mambo ya kupokea wageni. Kwa hiyo hayo yalikuwa mambo yake zaidi.
Na alivyotuacha sasa hivi ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema. Na nani amekava nafasi yake kama ya mambo ya vyombo, mambo ya kupokea wageni, protocol zile? Kwa hiyo nani amekava nafasi yake?
Nafikiri kwa sasa hivi hatujawa na mtu yeyote, lakini tunajitahidi kufanya kama kile tutaweza, lakini kabisa kusema kwamba huyu ndio mtu ambaye amemgomboa au amemreplace, huyo hajawa kabisa, lakini tuna imani kwamba Mungu ataweza kututumia mwingine tena tu.
Kwa hiyo nafikiri upo na vipi kuhusiana na hizi kazi, hauwezi kuziendo?
Nafikiri kazi hizo, kazi za Mungu ndugu yangu, ni kazi ngumu sana, na kama hujatumwa na Mungu ufanye kazi yake uweze ukaweza. Na ndio maana nakuta waimbaji wengi, mtu ameona sijui Riziki Alema anaimba, mtu anaona Rose Muhando ameimba, Kigusile, wengine anafikiri wameimba vile na yeye aanze kuimba. Hapana, acha Mungu atende kazi yake, akutume. Kama hujatumwa na Mungu, ndugu yangu, kazi ya uimbaji sio rahisi kuweza.
Vizuri sana. Na vipi kuhusiana na performance ya leo kama mlivyoandaa mazoezi yenu, lakini nafikiri waimbaji wanakuaga na kalakini katika mnaweza mkaandaa mazoezi kwa sababu mmefikiwa na wageni, kunakuwa na kale kahali kama tunapenda tu yake kale, yani tu yake. Sisi Wabembe tunakuaga na kale tu yake. Kwa hiyo yani kulingana na performance ya leo unaweza uka comment aje ama ukatoa dugudugu lako la aje kulingana na gisi mliandaa mazoezi na mpaka imefikia leo.
Ya, kama gisi nilivyosema awali kwamba nimemshukuru Mungu kwa yote ambayo yamepitika leo. Kweli tumefanya zoezi na ilikuwa zoezi sio rahisi, unajua wewe mwenyewe hapa Marekani kufanya zoezi. Watu wengine tunafanya kazi kuanza Jumatatu hadi Jumamosi. Kwa hiyo muda wa kufanya zoezi tunakuwa kama vile nakuwa mdogo sana, tunajiiba, lakini tumejitahidi. Mimi nimeona kwamba tumefanya vitu vizuri sana na nimefurahi kabisa. Yes.
Vizuri sana. Tuko na Robert ambaye anatuambia mambo ya kwaya na ni sana sana amesimamia kwenye Agape Band na mambo mengine kama protocol na vitu vingine vya kanisani. Kwa hiyo anatuambia ni mambo ambayo yalipitika leo na tuseme ukiwa hospitali wanakuambia kama una maumivu, wanakuambia unasikia maumivu kuanza 0 mpaka 10. Kwa hiyo ni furaha gani kuanza 0 mpaka 10? Furaha yako iko kwa mahali gani hapo?
Yes, mimi nina furaha nyingi sana. Kwanza nilianza kufurahi pale niliposikia kwamba ndugu zetu wamekubali kuja huko, kwa sababu sio jambo rahisi. Ni sio jambo rahisi, unaweza uka invite mtu na asije. Lakini tumemshukuru Mungu kwa sababu ndugu zetu wamepokea invitation yetu na wakaja, na wenyewe wamekuja kabisa kwa furaha kubwa kwamba tunaenda kulitangaza jina la Bwana na tunaenda vile vile kuwaona ndugu zetu. Kwa hiyo hiyo kwanza mimi mwenyewe imenifurahisha sana. Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Maana yake naweza nikasema ni kama nimefika kwa furaha yangu imefika kwa 9. Imekosa tu kidogo iingie 10. Imefika kwa 9 kabisa.
Hapo hapo ambapo imekosa kidogo ingie kwa 10. Ako yani kidogo imetokana na nini sasa?
Nafikiri sio rahisi kufikisha 10 kama ile mliokuwa napanga kama mwanadamu, na nikisema kwamba ilikuwa 100 au 10 kwa 10, hiyo nitakuwa nimedanganya. Ni lazima kuwepo na mahitilafu kidogo. Mfano, kawaida yetu sisi tunaingia ibadani kuanza saa 7, kama saa 9 tunatoka. Lakini leo kwa sababu tulikuwa na wageni, imechukua muda, tumefikisha mpaka saa 11. Kwa hiyo hiyo ndio maana nimeacha hiyo 9, kuna kitu kimepungua kidogo.
Ewa, ni vizuri sana. Umemsikia gisi alivyojitetea kuhusiana na 9 yake, akaacha ile 10. Amejitetea kwamba masaa ya ibada. Na kuna Kuna vitu ambavyo waimbaji wengi kama ambavyo mi naona waimbaji wengi kwenye my YouTube ni group kama Agape Band wana record nyimbo na kuzituma kwenye YouTube. Kwa vipi nyinyi wa Agape Band mnafikiria aje kuhusiana na mambo haya?
Nafikiri sisi Agape Band tunaandaa nyimbo nyingi sana na tuna nyimbo nyingi sana ambazo tunahitaji support vile vile, ya pesa, ya mawazo, ya kila kitu support. Na tunaandaa kutoa album kabisa, kama sio mwaka kesho basi tutapeleka hata mwaka mwingine ule wa 2011 na 2021 samahani.
Vizuri sana, tuko na Robert na amesema kuhusiana na mambo ya support, wanatamani sana kuwa na album ama nyimbo zao kwenye YouTube ama kwenye CD. Anapenda support yako wewe kama Mkristo, na kama una Mkristo basi support kwenye hiyo kundi ya Agape Band ambao wanatamani hata mwaka kesho wakuwe na album yao ama mwaka wa 20 na 2021 wakuwa wameshakuwa na nyimbo zao ambazo wamezitegemea, wanaweza kwenda kwenye YouTube na wakaziangalia, hata wakuwa wamesha lakini tulirekodi siku moja, nyimbo zetu ziko kwenye kanda ama ziko kwenye YouTube. Anatamani sana support yako. Na kitu cha mwisho ambacho unaweza kuambia ambao wanakutazama kwenye Bin K TV na ambao huwa wanawasapoti sana group yenu ya Agape Band.
Kitu kile naweza nikasema kwa watu ambao wanaotuangalia sasa hivi, kwanza ni kutoa shukrani kwa Mungu. Kitu kingine ni kwamba watu wengine wanaogopa kufanya huduma ya Mungu. Huduma ya Mungu si kwamba mpaka uimbe tu. Kuna watu wengine wanafanya huduma, anafyagia kanisani, hiyo ni huduma ya Mungu. Si kwamba eti kwa sababu sijahubiri mimi, sijaimba, sijapiga ngoma, sijapiga gitaa, eti kwamba Mungu asikii au aoni kazi yako nayoifanya. Nafikiri ni vema kila mmoja ajitahidi kwa njia moja au nyingine, angalie namna gani anaweza akawa karibu na Mungu, kwa sababu Mungu anakusaidia kulingana na juhudi yako. Hiyo ndio naweza nikawaambia wale wote wanaotuangalia sasa hivi.
Vizuri sana, tulikuwa na Robert na ni muda wetu sasa umeelekea, na acha nimshukuru Robert kwa kutupatia muda wake kwanza na kuwa na wakati wa kuongea na Bin K TV. Na huyu ni wako Bin Saidi Mwanza, na nyuma kamera niko na Biako ambaye ametufanya sisi na Robert tung'ae zaidi sana ama tuonekane kwenye channel zetu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram unaitwa Bin Said, au official Bin Saidi Mwanza, na kwenye Facebook naitwa Bin Saidi Mwanza. Na siwezi nikakupatia namba yangu kama hujakuwa friends wangu kwenye Facebook ama kwenye Instagram. Kwa hiyo ni jambo lako la kunifollow. Asanteni sana na asante sana Robert.
Haya, asante sana pia.
Vizuri sana.
Nashukuru sana.